Mkuu wa walimu wa sekondari msingi JSS Omari Omari ametangaza kukubali kusitisha mgomo wa walimu wanafunzi baada ya kuwepo kwa miezi 5. Wakizungumza na vyombo vya habari mchana wa leo, wamesema hili limeafikiwa baada ya misururu ya mikutano kati yao na kamati ya elimu bungeni, kamati ya bajeti na mahakama ya leba na uajiri. Ruga Eval na maelezo zaidi.
Baada ya kuandamana kwa takribani wiki 5 sasa, walimu walio kwenye majaribio wa sekondari msingi JSS wamesitisha mgomo wao hadi tarehe 5 mwezi wa Julai ili kupatia tume ya kuajiri walimu nchini TSC nafasi ya kushughulikia masuala yao.
We have agreed to suspend our demonstrations today, 8th of June 2024, to pave way for Parliament to pass the budget on Thursday.
Walimu na wanafunzi wa JSS watarejea shuleni Jumatatu ya wiki ijayo tarehe 10. Walakini walimu hao wameikumbusha tume hiyo ya TSC kuwa kuwaajiri walimu kulingana na kanuni za walimu walio kwenye majaribio ni kinyume cha sheria.
We request all JSS intern teachers to return to class as from Monday, 10th of June 2024. We, however, wish to remind our members of Parliament that the ruling made by the courts that internship is illegal still stands.
Endapo TSC haitotimiza ahadi zake kwa walimu kabla ya tarehe hiyo, basi hawatakuwa na budi ya kutorejea kwenye maandamano.
Please note that this means the demos that began on April 17th have not been called off but suspended until July 5th, 2024. By that date, we should have gotten clear communication on the status of the confirmation of the 46,000 teachers.
Matakwa ya walimu wa JSS yamepata mwanga kufuatia sekta ya elimu kupata mgao mkubwa katika bajeti ya mwaka wa kifedha 2024-2025, sekta hii ikitazamiwa kupata asilimia 27 ya bajeti ya shilingi trilioni 4.18 ambazo ni kima cha shilingi bilioni 654.
The three committees made a plea to us that we pause our demonstrations as they pass the budget and that we give TSC time to receive the money and prepare for our immediate confirmation.
Yamkini serikali imejiandaa kugawa mgao huo kwa njia ifuatayo. Ugavi wa vyuo vya kadri ni shilingi bilioni 29.96. Ugavi kwa vyuo vikuu ni kima cha shilingi bilioni 120, huku elimu ya msingi huenda ikapata mgao wa kima cha shilingi bilioni 139.14. Aidha, nayo tume ya TSC ndio imepata mgao zaidi wa asilimia 50 wa kima chote kilichotengea sekta ya elimu cha kima cha shilingi bilioni 352.946. Ruga Eval, TV.